Hai ndugu zangu, asanteni kwa mnaoendelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Raha ya mapenzi, furaha ya ndoa, furaha ya tendo la ndoa, burudani zote zinapatikana hapa hapa Waziwazi TzA. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Leo nimekuja na mada yetu mezani. Mada hiyo inahusu staili 4 za kuridhishana katika tendo la ndoa. Staili 4 tamu, yani tamu na ni nzuri, yani ambazo zitapelekea kuridhishana katika tendo la ndoa, wote watu wawili mkajisikia utamu na raha. Naenda kuzungumzia staili ya kwanza, ni staili ya kukaliana au staili ya kumkalia mwanaume. Umeona, kwa sababu wote mtalizika. Hiyo staili inapendekezwa sana kufanyika, yani ni nzuri ukifanyia mwanaume na huyo mwanaume mkifanyia kwenye kochi au kwenye sofa, ziada kitandani. Umeona, hiyo staili ni nzuri, ni nzuri na ni tamu. Umeona, hiyo staili jinsi ya kuifanyia, mwanaume anakuwa amekaa pale penye kochi, wewe mwanamke utapanda pale penye kochi juu ya zile kusheni, utakanyaga, utapitisha mguu wako huku na huku, utaukalia ule ume wa mwanaume. Umeona? Pamoja na hapo utaendelea kupanda kushuka, kupanda kushuka kama kawaida, kupanda na kushuka. Unajua katika mapenzi wanawake tumekuwa sana yani miili yetu hii huwa inapata moto sana. Kwa hiyo style itampendeza mwanaume kwa sababu pale ambapo utakuwa unapanda unashuka, hiki kifua chako pamoja na maziwa wakati kimepata moto vile ni cha moto, yani kitamsaidia vile, kwa sababu unapopanda unashuka unakuwa unamgusa, yani ule uso wake unakuwa unaugusa, unapita kwenye maziwa humu, afu pia maziwa yanakuwa yanamgonga gonga usoni. Kwa hiyo vile unampa hamasa mwanaume, yani naye kule anajisikia utamu wa kupitiliza. Na we pia unapoenda pale inatakiwa ukipanda ukishuka, ukipanda kushuka, unatakiwa ukatikie ule ume pale penye mapaja, ukatike, unapanda unashuka, unakatika, unapanda unashuka, unakatika. Usisahau unamchukua kidogo, unamkumbatia kidogo, unazidi kushuka huku umemkumbatisha hapo penye kifua, kwa sababu panakuwa na ujoto fulani hivi, yani kuna ujoto ambao unakuwepo pale pia, na huo unamsaidia ni kuridhika vizuri mwanaume. Umeona? Tunaingia staili ya pili. Staili ya pili ambayo tunaingia ni mbuzi kagoma kwenda. Mbuzi kagoma kwenda. Unajua watu wengi tutauliza kusema hii staili ni mbuzi kagoma kwenda, baadhi ya watu nakuta hawajui ni staili gani ya mbuzi kagoma kwenda. Hii staili ya mbuzi kagoma kwenda yani kwa wewe ambao huijui, ni staili ambayo unapiga magoti, umeona? Unapiga magoti, hivi viwiko ndo ambavyo unaenda kusimamia mbele, yani unakuwa umevikalisha chini pale penye kitanda hivi viwiko, afu haya magoti unakuwa umepiga huku nyuma, haya matako unatakiwa ubenuke, yani ubinuke, yani uputuke vile, yani mwanaume atapita nyuma yako. Akishapita nyuma yako ataupitisha ule ume wake kule nyuma. Akishaupitisha, hiyo staili nao ni tamu, ni nzuri, kwa sababu pale kwanza unakuwa umemrahisishia ule uke, unakuwa umejivuta nyuma. Yani pale hata kama mwanaume anavyofanya, yani anafanya kwa kufurahi, kwa sababu unakuwa na pamoja nayo anatakiwa mwili usiukaze, usifanye nini, uachie uwe huru. Na hii style itamsaidia hata yule mwanaume mwenye ume mfupi. Hii style ni tamu, yani inamsaidia kwa sababu ule uke unakuwa umerudi nyuma, umeona? Itamsaidia vizuri vizuri, naye ataweza kujisikia raha, yani bila bugza yoyote. Lakini napenda kuambia kwa sababu hii style ni tamu na ni nzuri. Jinsi ya kwenda nayo inatakiwa pale mwanamke wakati amebinuka, kwa sababu mfuko wake wa kizazi unakuwa umesogea, upo jirani. Kwa hiyo inatakiwa kwa we mwanaume mwenye ume mfupi au mwanaume mwenye ume mrefu, inatakiwa unavyoingia uende nao taratibu, umeona? Taratibu taratibu, ili usimuumize, umeona? Kwa sababu hii staili unaweza ukafanya tendo afu ikamletea kama maumivu, kwa sababu ni maumivu makali ambayo anaweza kujisikia pale, kwa sababu uke wake wa uzazi unakuwa umefika. Ila kuna wengine ni wazoefu wa staili hii na ni wazoefu wa tendo. Kwa hiyo unakuta hii staili unaweza ukaingiza akakwambia mimi haijanifika, nitakiwa uongeze. Kuna baadhi ya watu wengine vizazi vyao vinakuwa mbali kidogo.
Umeona? Kwa hiyo ukiongeza zaidi ya pale, yani yeye ndio utakayemsikia kwamba anakuambia kusema niongeze kidogo, umeona? Ili yani wewe utakavyokuwa unamuingiza polepole, ili usimuumize, inatakiwa uwe unaingia nayo taratibu. Hata wewe mwanaume mwenye ume mfupi, kwa hata kama hujawahi sikia mwanamke anavyolalamika kusema mimi naumia labda baby au sijui najisikiaje. Yani utakavyoifanyia hii size, enda nayo pole pole ili usimuumize. Umeona? Ili usimuumize mwanamke kwa sababu bado tu pale atalalamika. Na hii staili hata mwanamke kama anaweza kalalamika, usije ukachukulia masiara. Hii staili kweli ina maumivu. Umeona? Yaani ukiona nakwambia naumia hapo labda punguza, inatakiwa usikilize upunguze, lakini ni staili moja tamu sana. Tunaingia staili ya tatu kwa sababu watu wetu tukalizika na staili aina moja. Nitakiwa tubadilishe tena staili nyingine. Staili ya tatu vile vile kama nilivyotoka kuizungumzia staili ya pili. Staili ya tatu inatakiwa usimame. Yaani vile venye ulikuwa umeegemea viwiko, inatakiwa usimame, uwe kama umeshika ukuta. Vile mle pembezoni mwa kitanda inatakiwa ushikilie ukuta vile. Kilimofika kitanda inatakiwa ushike ule ukuta. Ukishashika ule ukuta, huku inatakiwa uwe umesimamia magoti, umesimama. Afu hiki kiuno umebench, umeputuka hivi. Mwanaume atakuja nyuma yako, ataingiza ule ume wake. Akishaingiza ule ume, yeye atakuja kupitisha maeneo ya kifuani huku kwenye maziwa, atashikilia maziwa yako. Endapo pale mwanaume akati atakuwa anakuvuta, inatakiwa na ujivute kidogo, yani uwe kama unajivutia hivi, yani kama unajipeleka mbele, ila matako kumbuka kuyabenua, usiyaweke mbali na ume ule, kusema labda mpaka mwanaume akufuate kwa kufuata. Rudi hivi nyuma, kwa sababu ukisha rudi hivi nyuma unamrahisishia, yani hata yeye akishika tayari matako kuyachezea, yani vizuri anavyoyachezea. Umeona? Kwa hiyo ndio hiyo staili ambayo ni staili ya tatu. Yani hiyo staili ni nzuri, na ukitumia kiubunifu ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri. Staili ya nne nayo ambayo yani na wewe mwanamke utalizika, utafurahia tendo. Staili ya nne ni staili moja ukilalia ubavu. Ukishalalia ubavu, ile staili inatakiwa mguu mmoja huu unaunyenyua kidogo, yani kiwango hivi kwa kuukunja hivi goti, afu mwanaume atapita nyuma. Akishapita nyuma, yani atakuwa naye amelalia ubavu kama ulivyolala wewe, naye atalala hivyo hivyo ubavu. Atapitisha nyuma, ataingiza. Akishaingiza ule ume wake nyuma, atakavyo kadri anavyozidi kufanya, inatakiwa na wewe bado hiki kiuno inatakiwa ubendi, yani hiki kiuno inatakiwa uputuke, umeona, ili usiubane ule ume wake, kwa sababu ukiubana unaweza ukamsababishia maumivu kwenye ile mishipa yake ya ume, ukamsababishia kuvimba ule ume anavyofanya, ukaanza kumletea maumivu. Kwa hiyo inatakiwa ubendi, ulainike mwili, uachie, yani urelax vizuri, ili apate ule upenyo wa kufanya tendo vizuri, ili na wewe mwenzangu ulizike. Staili ya tano ambayo nataka kuimalizia. Staili ya tano nayo ni staili moja tamu sana. Na hivyo hivyo kama ulivyolala staili hiyo ya nne niliyotoka kuizungumzia, unatakiwa ulale, ulalie ubavu. Kisha lalia ubavu, huu mguu, yani huu mguu mmoja utapitisha, mwanaume atakuwa amepiga magoti, utapitisha kwenye katikati ya mapaja ya mwanaume, utapitisha huu mguu mmoja. Huu mguu mwingine wa pili inatakiwa upitishe kwenye bega lake. Hapo mwanaume amepiga magoti. Basi hapo mwanaume ataingiza ume wake katikati, na hapo ni staili nzuri tamu. Kati ya hii staili ya nne na ya tano nilizozungumzia, ni staili nzuri sana ambazo mwanaume yani zinapendekezwa sana, yani zinapendelea sana kumalizia mwanaume. Yani staili moja nzuri na ni tamu, kwa sababu pale mnakuwa mmechoshana na aina zote za staili mnakuwa mmechoshana. Yani pale kwa wote mnakuwa na furaha katika tendo. Kwa hiyo pale yani hata mwanaume anavyomaliza, anavyokuwa anamaliza tendo lile, yani ana relax, anajisikia vizuri sana, kwa sababu yani hata ile staili inakuwa yani, kwa mfano vile wakati tunakuwa mwanaume anavyoimaliza, inakusaidia hata wewe mwanaume kubana ule ume kwa umbali kidogo, kuubana vile anavyomaliza. Unajua kile kitendo hata ukibana wakati mwanaume anamaliza ni kitendo kizuri sana. Yani nacho namsaidia ule utamu wake, ule utamu mzuri. Kwa hiyo ni staili ambazo ni nzuri sana, ambazo zinamletea hamasa vizuri sana mwanaume kwa kumaliza. Asante.